Kuna utofauti kati ya Rais Magufuli na Rais Samia?
Chama chetu kiliingia kwenye majaribu ya kumwamini Mheshimiwa Rais kwamba anatamani kuleta mabadiliko kwenye nchi. Akaja na 4R na kikaingia. Of course kulikuwa na changamoto kubwa, na hiyo changamoto ndio imesababisha matatizo yote haya. Sasa Rais Samia hajaonyesha utofauti wote na Magufuli, kwa sababu jiulize, rais wa nchi anasema kwamba katiba ni kijitabu tu. Maana yake anaweza akakisoma au akaacha kukisoma. Anaweza akakifata au akaacha kukifata. Kwa hiyo mimi naona utofauti wa Rais Samia na Magufuli ni kuungana na kauli ya Mheshimiwa Lissu.
Asante. Asante sana, asante sana. Tunarejea tena kwa wasikilizaji. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga pamoja nasi, haya ni mahojiano ya moja kwa Salaam, tukiwa katika mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti wa BAVICHA, Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Unao fursa kuweza kuchangia matangazo haya moja tuma ujumbe, swali, maoni nasi tukalifanyia kazi. Tunarejea kwenu na tunatoa nafasi ya watu watatu kwa mara nyingine tena. Okay, asante sana, karibu sana. Sekunde 30 tafadhali.
Asante Chifu Wademba. Kwa majina naitwa Ayubu Isa, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya Tarime, kanda maalum. Swali langu la kwanza kwa mgombea Masudi. Umesema umekuwa ni sehemu ya Chaso wakati ukiwa chuo kikuu. Swali langu, Chaso imekuwa ikipuuzwa na kutokufanya vizuri katika maeneo ya vyuo vikuu, na baadhi ya watu ambao umekuwa nao chuo wamesema wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaipuuza Chaso kwa sababu walikuwa wakitoa michango, wewe unakuwa sehemu ya kukwamisha. Swali langu, je, unapokwenda kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, utasaidiaje vijana walioko vyuo vikuu kuweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya nchi hii? Swali la pili.
Asante, ungeuliza moja tafadhali ndugu yangu wa kanda maalum.
Ni wagombea tofauti, sio swali kwa mtu mmoja.
Okay.
Swali la pili ni kwa ndugu yangu Shija. Umesema vijana wana changamoto hasa ya uchumi, na umesema vizuri kwamba chama chetu kina mashamba, kina matrekta, ikiwa ni sehemu ya kuweza kukuza uchumi wa vijana. Swali langu, baraza la vijana linalomaliza muda wake, ninatambua kwa sababu mwenyekiti wetu ni mjumbe wa kamati kuu, alilitambua hilo, na nadhani hawawezi wakawa ni sehemu ambayo hawakuweza kuona vipaumbele.
Asante sana.
Swali, unahisi nini utafanya ili kuweza kufanikisha hili? Swali la mwisho kwa Deogratias Michael.
Ndugu yangu, dakika imeisha, tafadhali tupate mtu mwingine tafadhali. Ndugu yangu wa kanda wa maalum, tafadhali.
Kidogo tu kwa dakika sekunde.
Hapana, tafadhali sana, tafadhali, wewe ni ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Michael Wile Materu, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya ya Moshi yenye majimbo mawili. Pia ni mtiania wa weka hazina wa Baraza la Vijana. Kwa hiyo leo nitakuja kuwasaidia. Na swali moja kwa wagombea wote kwa pamoja. Ni mikakati gani ambayo mnayo nyinyi kama wagombea wa uwenyekiti wa kujenga baraza la vijana liwe mhimili mmojawapo mkuu wa chama chetu? Kwa sababu vijana ndio tuna kesho nyingi kuliko wazee wetu. Natamani kuona baraza ambalo kila mmoja amekuwa na rifaa kwa John Heche. Kwa hiyo hebu mpe mikakati yenu, mnatakaje, mtawezaje kulifanya baraza letu likawa muhimili kama alivyofanya Halima James Mdee kwa Bawacha na likawa baraza lenye nguvu. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Kama kuna jinsia ya kike basi okay, basi chagua mtu yoyote kati ya hao.
Asante Chifu Odemba. Kwa jina naitwa Baraka Abraham Mwakiaba, ni mtunza hazina wa Baraza la Vijana kutoka kanda ya Nyasa. Nina maswali mawili tu. La kwanza litamhusu Bwana Deo.
Na Bwana Shija, lakini la pili litamhusu Bwana Mambo. Swali langu la kwanza, tumekuwa na katiba mbovu ndani ya chama chetu cha Chadema ambayo imekuwa haitoi mamlaka kwa wenyeviti wa mabaraza wa kanda kuwa wajumbe halali wa mkutano mkuu taifa. Je, mkishapewa ridhaa ya kuwa wenyeviti mtawasaidiaje wajumbe hao? Lakini kumekuwa na kipengele chocho, kumekuwa na wajumbe wa mabaraza hususani kwenye kanda zetu, mfano watunza hazina kama tulivyo sisi wengine, sio wajumbe halali wa mkutano mkuu wa mabaraza pia. Sasa na hiki pia mtuambie mtatusaidiaje mtakapokuwa wenye viti. Lakini swali la pili kwa Bwana Mambo, Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe alizungumza awali kabla tujaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba kwa wenyeviti wote ambao watashindwa kuweka wagombea kwenye maeneo yao, lakini kwa wenyeviti wote ambao hawataweza kuleta ushindi kwenye maeneo yao, ni rasmi watakuwa wanajiuzulu kwenye nafasi zao.
Asante.
Sasa tumepigwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa karibia nchi nzima. Nani ajiuzulu kati ya yeye au wenyeviti wa majimbo na wale wengine? Nashukuru.
Asante sana, asante sana. Wagombea hapana, watu watatu stari, tafadhali naomba watakuzingatia katika siku zijazo. Asante, karibu sana, karibu sana ndugu yangu, karibu sana wakili.
Naam, asante. Swali la ndugu yangu Michael Materu kwamba tutakuwa na mikakati gani kuifanya BAVICHA iwe muhimili mkuu wa chama chetu. Jambo la kwanza ambalo nimelisema kwenye kipeperushi au kwenye sera zangu, nimesema cha kwanza ni lazima tuwe tuna BAVICHA taasisi. Siku ya kwanza nitakayokuwa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa nitawaambia viongozi wenzangu, kazi hii sio ya mwenyekiti wa BAVICHA Taifa. Kila mwenyekiti wa BAVICHA mkoa na wilaya atuambie kwenye wilaya yake, kata zote, viongozi wa BAVICHA ni wakina nani, namba zao za simu ziko wapi, na ni kweli ni watu wapo au ziko namba za simu, kwa sababu hatuwezi kufanya jambo lolote kama hatutashuka chini kwenye misingi, na watu hao ni lazima wawepo. Jambo la pili kwenye hilo, maamuzi yoyote ya kidemokrasia, Mwalimu Nyerere amesema kwenye kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania kwamba yanapaswa kuwa ni zao la mjadala. Chama hiki hatutafika kokote na baraza hili halitafika kokote kama hatutakuwa watu ambao tunasikilizana na tunajadili. Siwezi kuwa mwenyekiti wa BAVICHA niko Ufipa au niko Mikocheni, kila siku nakuja tu na program ya kwenda kutekeleza eneo ambalo sijui watu wa pale wanasema tufanye nini. Kwa ili tuwe na BAVICHA imara ni lazima tuongoze kutokea chini kuja juu, lakini pia tutoke juu kwenda chini baada ya kuwa tunajua watu wa chini wanataka nini. Jambo lingine ni lazima tufanyie marekebisho katiba yetu, msingi wa uchumi wa baraza letu, kwa sababu BAVICHA ndo nguvu ya mabadiliko. Uchumi wake unapaswa msingi huo uweke kuanzia kwenye katiba ya chama.
Asante sana. Asante sana.
Swali la mwisho nimeulizwa kuhusu marekebisho ya katiba, ameniuliza kaka yangu hapa. Nashangaa kwenye chama hiki watu wakisikia hoja ya mabadiliko ya katiba, na hii imetokea siku za karibuni, watu wanaogopa, wanaona kama ni jambo la ajabu kusemwa Chadema. Katiba ni mkataba, ni makubaliano ya watu, namna walivyokubaliana kuendesha taasisi yao. Sasa kama sisi watu wa Chadema kwa hatua ya sasa tumeona tubadilishe utaratibu fulani, jambo hilo twende kwenye vikao husika tukashawishiane, na tukikubali tulitekeleze, kwa sababu wenye taasisi yao wameamua utaratibu uwe ni huo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kuhusiana na marekebisho ya katiba, na nimeyasema kwenye sera zangu kwamba miongoni mwa jambo tunapaswa kulifanya ni mabadiliko ya katiba yetu.
Asante sana, asante sana, tafadhali. Karibu sana.
Asante. Nikianza na Mheshimiwa Materu ameulizia kuhusu strategies za BAVICHA kuwa muhimili mkubwa na imara. Kwenye vipaumbele vyangu kipengele cha tatu, nimeazimia kutengeneza BAVICHA succession plan ya miaka 15, kwa maana ya kwamba kama tunavyojua hatuwezi kuwa na baraza ambalo linaona kesho alafu likaiacha kesho kutwa. Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti wa baraza hili lazima tukae chini tukubaliane ya kwamba kama vijana ambao tunakwenda kuongoza baraza hili kuanzia ngazi ya majimbo, mikoa, wilaya na kanda, tunahitaji kuliona baraza hili kwa miaka 15 limefika wapi, na kama hiyo mikakati haitatunufaisha sisi, basi ikanufaisha kizazi chetu kupitia baraza hili. Kwa hiyo kupitia BAVICHA Succession Plan ya miaka 15 tutakaa chini kwa pamoja vijana wote Tuandae mkakati imara wa kujua kwamba tunapaswa kufanya nini kwenye engo ipi. Nikisema niseme hapa nitafanya moja mbili tatu, itakuwa nadanganya, kwa sababu nahitaji kutengeneza maono ambayo yatashirikisha wajumbe wote, yatashirikisha vijana wote kuanzia ngazi ya majimbo mpaka taifa. Lakini pia kuna swali la mtunza hazina wetu hapa Wanyasa, amezungumzia kuhusu Mheshimiwa Mbowe kwamba alisema tulete ushindi, ambaye tuleta ushindi atakuwa amejiondoa. Ni kwamba sisi wote ni viongozi na tumekuwa field, tumeshiriki chaguzi. Hali ambazo zimeendelea huko chini sio hali za kawaida. Haiwezekani mtu mmekaa kwenye room kama hii hapa, anakuja polisi, anaingia ndani, anachukua box la kura, anaondoka nalo. Ni kwa sababu tu tumekosa jeshi, labda wanahisi wana room ya kufanya hivyo. Lakini at this point tunahitaji kuwa na vijana ambao wanahisi wanaweza kutoa maisha yao kwa ajili ya nchi hii, kwa sababu mambo ambayo yametokea nchi hii kwenye uchaguzi huu hayajawahi kutokea katika historia, kwa sababu ndio uchaguzi pekee ambao yamefanyika mambo waziwazi tukiyaona. Wakati unamsubiri kiongozi wa juu atoe kauli, lakini wewe uliye kwenye chumba cha kupigia kura umeyaona yaliyotokea. Kwa tunapaswa kuanza kuchukua initiatives sisi kama viongozi wa baraza hili, sisi kama viongozi wa baadaye wa chama hiki, kujua kwamba tuna kila sababu ya kuanza kuchukua initiatives ngazi ya majimbo, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ya kudili na hawa wapuuzi ambao wanahisi ya kwamba Chadema ni ya kufanywa hivi leo, jana na kesho.
Asante. Asante sana. Shija.
Asante. Kuhusu habari ya katiba mbovu ya chama chetu, of course ni kweli chama chetu kinahitaji kuboresha au kuitengeneza katiba yetu kwa namna nyingine. Yapo mambo mengi sana, si kwenye baraza peke yake. Ukiangalia mheshimiwa amezungumza, amesema wenye viti wa baraza wa kanda sio wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Maana yake ni kwamba hao watu ambao wanafanya kazi kubwa hawawezi wakafanya maamuzi kwa niaba ya chama kwa level ya kitaifa. Kwa panahitaji kuboreshwa. Lakini kingine Chief Odemba ambacho mimi nafikiri ni muhimu sana kukifanyia kazi, ukiangalia mfumo wa katiba yetu unagundua kwamba tofauti sana sana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye masuala ya kiutawala, isipokuwa labda kwenye kanda kwamba tuna mamlaka za kanda. Lakini ukiangalia uongozi ule wa juu tuna mwenyekiti wa chama taifa, tuna makamu mwenyekiti wa chama taifa bara, tuna mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Sasa ukiangalia hapo tayari unagundua kwamba ni kama tuko kwenye mfumo kama wa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Sasa mimi nafikiri kwa sababu sisi tunahitaji kuongoza nchi, ni lazima tubadilishe katiba yetu kwenye mfumo wa kiutawala. Kwa mapendekezo yangu hiyo hivi, tuwe na mwenyekiti wa Chadema Tanzania, halafu tuwe na mwenyekiti wa Chadema Tanganyika. Neno Tanganyika lisomeke kwenye katiba yetu. Tuwe na mwenyekiti wa Chadema Zanzibar na makamu wake na makatibu wakuu. Halafu tuwe na kamati kuu ya Chadema Tanzania na kamati kuu ya hizi nchi mbili, kwamba kuna kamati kuu ya Chadema inayozungumzia masuala ya Zanzibar na kuna kamati kuu ya Chadema inayozungumzia masuala ya Tanganyika na kuna kamati kuu ya Chadema inayozungumzia masuala ya muungano wa Jamhuri, masuala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sasa mfumo wake ni wale viongozi wa Tanzania wa chama, mwenyekiti wa Chadema wa Tanzania, katibu mkuu wa Chadema wa Tanzania. Halafu kwenye hiyo kamati kuu unaweza ukasema wenye viti wote wa Chadema bara na Zanzibar pamoja na makatibu wakuu na wanasheria wakuu, mwanasheria mkuu wa chama wa Tanzania, wanasheria wakuu wa Tanganyika na Zanzibar.
Asante.
Kwa hiyo kwenye katiba yetu tunahitaji maboresho makubwa. Sasa nimezungumzia swala moja tu, kuna maswali mawili hapa, sijui unaweza kunipa nafasi kidogo?
Unatumia muda mwingi kujibu swali moja.
Okay, shukran, shukran.
Kwa hiyo lazima vile vile tuzingatie dakika kama tulivyofanya kwa watu wengine pia. Asante. Naomba nije kwako moja kwa moja, wakili Shija. Vijana wengi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakitumia Chadema kama daraja la kwenda Chama cha Mapinduzi na kupata mafanikio. Tumeona wengi waliokuwepo ndani ya Chadema, wengine wakiongoza hata baraza hili la Bavicha, baadaye waliondoka wakaenda Chama cha Mapinduzi na sasa ni viongozi wakubwa ndani ya serikali. Inaonekana kama Vijana wanatumia tu Chadema kama daraja la kufikia mafanikio yao. Endapo utakuwa mwenyekiti wa BAVICHA, utafanya nini kuhakikisha kwamba hata wewe usitumie Chadema ama BAVICHA kama sehemu ya kutafuta mafanikio yako binafsi?
Nashukuru sana Odemba kwa swali zuri. Natamani wajumbe wa mkutano mkuu wa BAVICHA wanapochagua nani awe mwenyekiti wetu wa baraza la vijana, wasiishie tu kusikiliza ahadi. Kila mtu ana uwezo wa kuahidi na kuahidi ni rahisi sana. Wakati tunafanya maamuzi ya kumchagua mwenyekiti wa baraza letu la vijana wa Chadema, kwanza tuhakikishe tunajibu swali moja la kwa nini tumuamini huyu tunaenda kumchagua, amefanya nini? Kuna wenzangu wameulizwa hapa kwamba tuambie historia yako. Ukiona mtu anakuuliza historia yako, maana yake hakuelewielewi. Sasa mimi historia yangu na mapambano yangu kwenye chama hiki sio ya kumulika na tochi. Nimeenda kugombea mwenyekiti wa kijiji kijijini kwangu mwaka jana 2024, pamoja na chochote unachokiona pengine ninacho au sikupaswa kwenda kugombea mwenyekiti wa kijiji, lakini nimeenda kugombea. Nimegombea udiwani mwaka 2020, nimeenda jela kwa sababu ya mapambano haya ya kudai haki na demokrasia. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu, hoja sio kwamba mimi ni washawishi kuambieni sitaondoka Chadema. Ni hukumuni kwa kuangalia historia yangu inazungumza nini kuhusu misimamo yangu. Lakini tukijifanya tunaenda na huu upepo wa kwamba mtu leo tu tumesikia uchaguzi wa BAVICHA Taifa, hatujue jana alikuwa wapi, anafanya shughuli gani kwenye chama hiki, tukampa chama. Nafikiri ndo msingi wa swali lako kwamba ni hatari ambayo tutaenda kuwa nayo ya kuwa na viongozi wa BAVICHA ambao wanaweza wakahudumu miezi 6, miezi 7, wakaendelea na mambo mengine ambayo pengine itakuwa ni mipango yao.
Asante sana.
I'm here to stay mimi.
Oh, asante sana. Mambo.
Yes.
Wakili anasema ya kwamba ukiona mtu anakuuliza uliza, anataka kujua historia ya maisha yako ama background yako, ina maana hakuelewi. Na hii inaonyesha kwamba watu hawakuelewi mambo. Unasemaje?
Pengine ni kwa sababu taasisi yetu imeshakuwa kubwa sana na nimekuwa nikiongea mara kwa mara ya kwamba chama chetu ni chama ambacho at this point kimekuwa kikubwa, ni taasisi kubwa. Leo hii kuna viongozi wa majimbo ambao hawajawahi kukutana kabisa na viongozi wa kitaifa, na ni viongozi na wanafanya kazi. Kitu pekee ambacho naweza nikasema ni kwamba chama hichi au historia ya mageuzi ya nchi hii yameanzia 1995 katika uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia. Sasa historia ya watu wengi ambao walijoin Chadema mwanzoni hawakuwa Chadema. Kwa wana historia wazuri wanaweza kunisaidia kwamba chama kimeanzishwa, walitoka watu maeneo mbalimbali kwenye mifumo mbalimbali wakaingia kuunda vyama vya upinzani, NCCR, CUF, Chadema. Kwa hiyo historia inaonyesha kwamba waanzilishi wa mwanzoni wa vyama hivi vya upinzani nchi hii hawakuwa wazao wa Chadema. Chadema kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwa na mwenyekiti ambaye alizaliwa akazaliwa Chadema. Sisi ni miongoni mwa viongozi ambao tumezaliwa tumeikuta Chadema ina operate. Kwa maana ya kwamba hakuna mtu au mimi binafsi nijizungumzie, sijawahi kuwa NCCR, CUF wala CCM. Kwa maana ya kwamba Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa nikawa Chadema.
Hivyo usiwe na mashaka na wewe.
Nimefanya shughuli zangu za kichama nikiwa niko shule secondary advance, Uji High School Kigoma, wanajua. Nimefanya shughuli za kichama nikiwa niko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimefanya shughuli za kichama nikiwa mtaani kwenye ujasiriamali wangu wa hapa na pale. Nafanya shughuli za kichama. Unaweza kupata mazingira, unaweza kupata picha kwamba mazingira magumu ambayo wanakuwa nayo wajasiriamali wa mtaani ambao wamejipambanua kwamba hawa ni wanachadema. Leo Masudi ni muuza matunda, nipo nafanya biashara katika eneo ambalo lilikuwa la serikali, lakini ni mwanachadema ambaye niko kwenye podium ya Chadema naongea and I feel proud to be Chadema. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anadhani kwamba mtu anayepaswa kuaminika ni yule ambaye kila siku yuko mahakamani, tutapotea. Lazima tujue tumekimbiwa na watu wengi sana ambao walishika nyadhifa kwenye hiki chama kubwa kubwa. Wapo ambao walikuwepo makatibu wakuu wa chama, watendaji na wasimamizi wakuu wa shughuli za kichama countrywise walitukimbia. Wapo ambao walikuwa na sheria wakubwa hichi chama walitukimbia. Wapo ambao walikuwa wenye viti wa kanda na waratibu wa kanda walitukimbia. Kwa hiyo historia yako sisi tunaivalue, lakini haifanyi justification ya kwamba tunapaswa kumwamini yule mtu ambaye anafanya majukumu ya kichama kila siku. No, tukiingia mtego tutaingia mkenge. Makamanda. Makamanda ni muda sasa wa kuangalia mtu ambaye ana dhamira ya dhati ya kutumikia baraza. Lakini tusiangalie mtu kwa sababu tu eti ni mwanasheria wa chama. No, tumeondokewa na katibu mkuu wa hiki chama. Ameondoka mtu ambaye ni mratibu mkuu wa masuala ya habari, yuko Ikulu sasa hivi.
Aliyekuwa anatoa habari za Chadema yuko Ikulu sasa hivi. Aliyekuwa katibu mkuu yuko hapa sasa hivi. Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana ameshaondoka, naibu waziri yuko sio waziri. Kwa hiyo historia yako bado haiwezi kutufanya sisi tuamini kwamba eti you'll be there forever. No, tunaangalia lengo, ile imani na uthabiti wa mtu kwenye kile ambacho anakizungumza.
Vipi kwa upande wa vijana wengi kutumia Chadema kama daraja ya kuvuka na kuingia CCM na kupata mafanikio? Huenda wanakufananisha na hayo. Unasemaje?
Labda kuna watu ambao wanaweza wakawa hawajui. Ni kwamba sisi wengine chama hiki hatuna plani ya miaka mitatu, minne, mitano. Tuna plani ya kutumikia taasisi na kuikomboa taasisi kutoka hapa ilipo kuipeleka miaka mingi ijayo mbele. Na ndio maana ukichunguza mawazo yangu sio mawazo ya siku mbili. Natamani kutengeneza baraza ambalo linaweza kuja kumnufaisha kijana wa 2050.
Asante sana. Asante sana. Nije kwako Shija. Mambo anasema ya kwamba baraza sasa lihitaji vijana ambao wanakuja kusema oh, mimi wakili, atashinda mahakamani, atashindwa kufanya kazi ya vijana hawa. Wewe unaamini nini juu ya hilo kwanza?
Ukiangalia vipaumbele vikubwa au kitu ambacho mimi natamani kukifanya, moja, tupimane katika kufanya kazi kwa pamoja. Hao waheshimiwa nimetoka kuzungumza mwanzoni. Mimi chama changu leo kinajua nikizungumza sio nazungumza kwa sababu ya uchawa. Unajua ukifanya kazi, ukimkosoa kiongozi, unajua anakosoa kwa sababu ya kweli. Mimi nimefanya kazi, na kwa sababu nimefanya kazi ninakuwa na mandate ya kupongeza viongozi au kukosoa viongozi. Sasa wapiganaji wenzangu hapa wameanza kushindana, mwingine anasema hivi, mwingine anasema vile. Mimi binafsi vijana, kwa sababu ndio wenye mustakabali wa taifa letu. Ukiachilia mbali mambo mengine, tutoe kipaumbele kikubwa cha kufanya kazi. Tukiingia barabarani kufanya kazi, tukiingia field kufanya kazi, chama chetu kitapona na hatutakuwa na mashaka, kwa sababu wameshaanza kuoneana mashaka. Mimi binafsi chama changu hakiwezi kuwa na mashaka na mimi hata kidogo. Yaani ikitokea mwenyekiti Freeman hapa nikaanza kumkosoa, hata sema huyu vipi au anataka kwenda CCM, hiyo haitakuwepo kwa sababu anajua commitment yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiachilia mbali mambo mengine, wapiganaji wenzangu, mimi nawashauri, nikishakuwa mwenyekiti wa baraza la vijana, na washauri tufanye kazi. Tutaenda kufanya kazi na kwa pamoja, hakuna kugombana, ni kufanya kazi ili chama chetu kipone. Maoni yangu ni hayo.
Asante sana. Asante sana wakili. Inasemekana ya kwamba vijana wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawana nidhamu pindi wanapofanya ukosoaji, hususan katika kwa viongozi wa chama chao hata nje ya chama chao, ya kwamba hawana lugha nzuri kwa viongozi na hata wanapoandika matamshi yao ama maandiko yao kwenye ukurasa hususan wa X, zamani sasa ikiitwa Twitter, hawana lugha nzuri kwa viongozi, na pengine hata wewe unaonekana ya kwamba ukawa miongoni mwao. Prove me wrong.
Cha kwanza, sijawahi aidha kuitwa na chombo chochote cha maadili ndani ya chama changu, sio tu kunihukumu au kunipa adhabu, sijawahi hata kuitwa. Sasa utaona ni kwa namna gani hata swali hilo kuulizwa tu kwenyewe lilikuwa halina msingi wowote. Hamna dalili yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili,
Hapo hapo, je, unahisi kwa nini watu sasa wanafikiria kwamba vijana wa Chadema hamna nidhamu?
Cha kwanza umetaja mambo ya mitandao, ni lazima tukubaliane maendeleo ya kimitandao au matumizi ya mitandao leo ni tofauti na miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo ni rahisi kuona kila mtu anavyoelezea hisia zake. Lakini chama chetu kinazo kanuni. Mimi uzuri huwa natembea na katiba ya chama. Kinazo kanuni, kinatambua makosa yoyote ya kinidhamu ambayo mwanachama atayafanya, iwe mtandaoni au eneo lolote. Ndio maana hata siku chache zilizopita tumeshuhudia viongozi wetu ndani ya hiki chama wakiadhibiwa kwa kufanya mambo hayo. Kwa hiyo sio kweli kwanza pia kama mambo hayo hayashughulikiwi. Yanashughulikiwa, na yoyote atakayefanya kosa ashughulikiwe kwa taratibu za kichama.
Asante sana. Mambo, utahakikisha kwamba utakifanya nini kuhakikisha kwamba nidhamu ndani ya baraza linazidi kuwa imara?
Awali ya yote, mimi binafsi najua tunaongozana ni vijana watupu. Kwa hiyo binafsi mimi ninaamini sana katika ushirikishaji wa vijana kwenye kila kitu.
Tuna kila sababu ya kufahamu kwamba taasisi yetu ni taasisi ambayo inapigwa vita kila mahala nchi hii. Kuna watu ambao wanatuchonganisha. Kwa kuna baadhi yetu tunaingia kwenye ajenda za watu bila kujua kwamba tunafanya vile vitu lakini hatupaswi kufanya kwa sababu hii ni taasisi. Kuna watu ambao hawana malengo mazuri na taasisi yetu. Kuna vijana ambao wanatumika, wanabeba ajenda za watu ambao zina lengo la kuwachafua viongozi wetu wa chama. Lakini tujue tuna Chadema moja ya kuijenga, sio makundi ya kushabikia. Tusipokuwa serious tutatumika, hizo 10,000 10,000 20 20 tutapewa, lakini hatuijengi taasisi ambayo inakwenda kutengeneza future ya kwetu na vijana wetu ambao wako nje hapa na vizazi vinavyokuja.
Huwa mnapewa 10,000, 20,000 20?
Listen up. Inaonekana kwa sababu sisi tunajua, no, hatuongei kitu ambacho hakipo hapa.
Na mimi sijui.
Tunafahamu ya kwamba kuna ajenda ambazo zinaandaliwa na baadhi ya watu ambao ni kundi lisilokuwa rasmi, ni kundi lisilohitaji Chadema kuona na move kesho kutwa. Wapo kwa sababu sisi tunapigwa vita kila kona. Na kila mtu anafahamu hili swala. Kwa hiyo tusipokuwa makini kama vijana wa chama hiki ambao ndio future na determination ya chama, tunaweza tuingia kwenye mtego ambao tukajikuta tunavunja taasisi ambayo tulijenga wenyewe.
Hizo 10,000 10,000 na 20 20 inatoka wapi?
Listen up. Usiniingize kwenye mtego. Ambacho nasema ni kwamba kumekuwa na taratibu za baadhi ya vijana kutumika katika kuichafua Chadema. Simaanishi kwamba wako humu ndani hawapo, lakini nasema kwamba tuna taasisi ya kujenga na sio makundi ya kushabikia. Tusipokuwa imara leo sisi vijana kutambua ya kwamba tunayo taasisi ya kusimamia, kuijenga ambayo ina determine future yetu, tutaingia kwenye mkenge ambao unavunja taasisi pasipo sisi kujua.
Asante sana. Asante sana Shija. Nidhamu kwa vijana wa BAVICHA.
Jambo linaloweza kuchangia matatizo kwenye taasisi yoyote ni vikao. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana ninayekuja, nitahakikisha tunafanya vikao vya mara kwa mara na kufikia maamuzi. Kufanya vikao ni sehemu ya kurekebishana. Yaani kabla haujafikia hatua ya kufukuzwa, kama mna vikao vya mara kwa mara, mnaonyana. Sisi ni binadamu, kuna mahali tunaweza tukawa tunakosea, lakini vikao vya mara kwa mara vinawapa room ya kuonyana kwamba hapa tuende hivi, hapa tusiende hivi. Kwa hiyo mimi nitahakikisha tunajitahidi kufanya vikao vya mara kwa mara kwa mujibu wa katiba na kufikia maamuzi. Na maamuzi tunayoyafikia, kwa sababu tutatengeneza mtandao mkubwa wa chama au wa baraza kushuka mpaka chini. Manake maamuzi tunayofikia kwenye kamati ya utendaji ya baraza taifa tutahakikisha tunayashusha chini ili kulinda nidhamu ya wapiganaji wenzetu.
Asante, asante sana. Muda wetu umetutupa mkono, mabibi na mabwana, ndugu zetu ambao mko pamoja nasi katika mdahalo huu. Hivyo tunatoa nafasi tatu za mwisho. Tafadhali, tutatoa nafasi tatu za mwisho, alafu basi tutakuwa tunatamatisha. Karibu sana kwa sekunde 30. Tafadhali nenda kwenye swali.
Asante.
Swali ni moja.
Kwa majina naitwa Esau Chiza, ni mgombea pia ni mwenyekiti wa jimbo la Songea mjini BAVICHA. Swali langu ni moja tu kwa wagombea wote hapa. Tumeona mgombea wa nafasi ya chama aliyekuwa makamu na ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama taifa, pia ambaye alikuwa ni moja ya wanasheria wa chama, alishindwa kusimamia swala la kufanya reforms ya katiba ili kwamba iwe na ukomo wa uongozi, ila leo hii imekuja kuwa kama ajenda yake. Nyie kama wagombea na unayetarajia kuwa mjumbe wa kamati kuu taifa, unatuaminisheje kwamba utaweza kulisimamia hili swala tuweze kupata reforms ya katiba?
Asante sana. Mwingine tafadhali. Mwingine tafadhali. Huyu ndugu tulimwahidi, tafadhali. Ndugu yangu huyu tulimwahidi. Wewe ulishauliza, tafadhali. Kama ana swali naomba tuende kwa mtu mwingine. Mpe huyu tafadhali.
Ni swali langu linaenda moja kwa moja kwa Advocate Mahinyila. Baraza la Vijana, kamati tendaji ya BAVICHA Taifa ni kikao cha kiutendaji na viongozi watendaji kwenye baraza, kwenye kanda na mikoa ni makatibu. Lakini kwa mujibu wa mwongozo, makatibu wa kanda, makatibu wa mikoa sio wajumbe wa kamati tendaji. Je, ni sawa? B, kama si sawa, una mpango gani kama mwenyekiti?
Asante sana, asante sana. Mpe mtu mwingine vile vile. Msaidie tafadhali. Swali fupi fupi tafadhali. Karibu.
Asante.
Mimi naitwa Badi Hussein, ni mgombea wa uweka hazina BAVICHA Taifa. Nilikuwa na swali moja kwa ndugu wagombea. Nimeona kipeperushi cha Mheshimiwa Mainyila Advocate anasema kwamba atahakikisha analipeleka baraza katika njia za kimataifa zaidi, yani kwa kupitia diplomasia. Utatumia njia zipi kufanya BAVICHA ijulikane internationally?
Asante sana. Asante sana. Basi tutatoa nafasi mbili za nyongeza tafadhali. Tafadhali huyu ndugu naye alinyosha muda mrefu.
Majina anaitwa Asmani Mnali Nguche, ni katibu baraza la vijana wilaya ya Masasi. Swali langu kwa Deogratius, umekuwa wakili wa chama na leo unatuomba ridhaa kwamba unataka kuwa mwenyekiti baraza la vijana taifa, lakini kwa maneno yako ambayo unazungumzia tokea nimekuja hapa na kusikiliza, unazungumzia kwamba utawasaidia vijana wakiwa wako mahakamani, wako kituoni, wako jela, lakini umesahau kama sisi kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa kupambana kupitia chama. Sasa kama unatuhakikishia kwamba unaenda kutusaidia tukiwa mahakamani na kituoni, je, kwenye kazi za chama na BAVICHA hapo tuna muonekano wake unakujaje?
Asante sana, asante sana tafadhali.
Basi tumaliza.
Naam.
Namaliza moja.
Haraka haraka tafadhali, tuko nyuma ya muda.
Sawa. Lakini pia na swali kwa wagombea wote. Kipindi cha chaguzi za serikali za mitaa, asilimia kubwa chama kimeanguka moja kwa moja, lakini mheshimiwa mwenyekiti hakutoa tamko lolote kwa sisi wagombea ambao tuligombea, hakutoa pozo yoyote na kutupoza, na nyinyi mkiwepo kama viongozi, na hamkutamka chochote na hamkumshauri chochote. Leo mnaomba dhamana kwetu sisi. Je, mnaenda kututendea nini kama mwanzo hamkumshawishi mwenyekiti atoe pozo yoyote?
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Gideon Tandala, mwenyekiti BAVICHA jimbo la Mbozi. Swali langu ni kwa wagombea wote nafasi ya wenyekiti. Tumekuwa na vijana wengi waoga sana, kwa maana ya kwamba ukiangalia wote mnaotiania ya uwenyekiti, sote tunaelekeza lawama zetu kwa maana ya viongozi ambao ni wakuu wa chama wanaendelea kuongoza mpaka sasa, kwa sababu kimsingi bado hawajaondoka madarakani. Wamekuwa wakiitisha maandamano mbalimbali, lakini vijana hatujitokezi, na hata kama tunajitokeza ni kwa uchache. Kwa nini kinasababisha? Inaonekana tumekosa elimu ya uzalendo. Kututoa mahakamani haitoshi, ni kutufundisha namna ya kuzijua sheria na mambo mengine, panapobidi tujisaidie wenyewe. Swali langu ni lipi?
Asante sana.
Ni kwamba elimu hii ya uzalendo chini ya uwenyekiti wenu utakayefanikiwa kuwa kiongozi, mtatufundishaje au mtatufikiaje vijana kutupa uzalendo wa kutetea taifa letu kwa kiwango cha wivu mkubwa?
Asante sana, asante sana. Au asante sana. Nakusikiliza mkubwa. Asante sana.
Asante Chifu Odemba. Kwa majina naitwa Ezekiel John Molel, ni katibu wa BAVICHA wilaya Kigamboni, lakini pia ni mtiania ujumbe wa Baraza Kuu BAVICHA Taifa. Nina swali kwa wagombea wote, tamani wote wakanijibu. Lengo la chama chochote cha siasa ni kuchukua dola. Uchaguzi uliopita tumeanguka vibaya sana, lakini tuna mategemeo makubwa kwamba mwaka huu tuna uwezo wa kwenda kuchukua dola. Je, kama ninyi wagombea ambao ni baraza lililopitishwa na chama liwepo, mkipewa nafasi, mmojawapo akapata nafasi, anaendaje kukisaidia chama kumobilize vijana wa nchi nzima ambao ndio future na ndio wenye muda mrefu zaidi katika taifa hili kwenda kukisaidia chama kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika ngazi zote kuanzia udiwani, ubunge pamoja na urais? Asante sana Chifu Odemba.
Asante sana, asante sana. Asante, naomba turudi kwa wagombea tafadhali. Tuanze kwako nawe wakati naleta mic. Nianze nawe Shija. Karibu sana kwa sekunda 45. Dakika moja tafadhali, maswali ni mengi.
Asante. Naanza na swali la Ezekiel Morel.
Kwa kifupi.
Kaka Ezekiel, namna pekee ya kuweza kukifanya chama kiweze kunyanyuka tena ni kufanya kazi. Na ndio maana mimi nimezungumza kipaumbele changu kikubwa ni chama au sisi kama vijana tufanye kazi. Kwa hiyo nitawashawishi ninyi kwa pamoja tuweze kusaidiana ili tuweze kufanya kazi. Lakini cha pili, kamanda amesema hapa kwamba sisi tumekuwa ni waoga, wakati mwingine mpaka tunaibiwa kwenye uchaguzi wa serikali ya kijiji. Bahati nzuri katibu wangu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza yuko hapa, amefika. Sisi kule Misungwi kuna watu tayari wameshaanza kufungasha vilago. Kuna watendaji tayari wameshaanza kusema hii kazi sasa huenda ikawa ni alana, kwa sababu tumeonea watu na kuna namna fulani hivi tunakutana na mambo mazito mazito. Kwa hiyo ni bora tukaacha hizi nafasi. Kwa hiyo sisi kama vijana ni lazima tukubali kuhesabiwa. Ni lazima tunyoshe mstari kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini kingine, amesema serikali za mitaa chama kimeenguliwa, kinahitaji kunyanyuka. Ni kweli tumeenguliwa karibia mara tatu. Tumeenguliwa karibia mara tatu. Tunahitaji kuhakikisha kwamba sisi kama vijana tunatengeneza utaratibu mpya wa mawasiliano, wa movement, ili serikali ione hatari ya kutokuheshimu demokrasia katika taifa letu. Ninyi kama mko tayari, na mimi nimeshasema nina nia ya kuwa tayari kuongoza. Kama mko tayari, mkinichagua maana yake ni kwamba mko tayari. Tutahakikisha tunaanza movement ya kuitumia serikali ujumbe kwamba mtakachokifanya hiki, sisi kama vijana, Gen Z movement sio? Sisi kama vijana hatutakuwa tayari tena kuendelea kutaniwa namna hii katika taifa letu. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kuongoza mapambano.
Asante. Asante sana. Mambo.
Shukran. Esau amezungumzia kuhusu habari ya mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa taifa chama chetu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa kamati ya maadili. Anazungumzia kuhusu reforms za katiba leo akiwa mgombea. Kwa nini kipindi cha nyuma au katika nafasi hizo hakuwahi kuzungumzia? Kimsingi binafsi, kitaasisi zaidi na kwa heshima ya chama chetu, siwezi kwenda deep kuhusu hili swala kwa sababu mimi ni kiongozi. Binafsi hapa hakuna haja ya kuanza kuzungumza vitu vingi kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui nafasi yake. Tunaheshimu hilo hapo, tuache yapite. Kuhusu Masasi, amezungumzia habari ya serikali za mtaa, namna gani tunarudisha vijana kule kwenye ari mpya. I say ndio maana tumesema tunaanza kufanya total reforms. Tunaenda kulizalisha baraza upya kwa sababu baraza la vijana limelala. Matokeo yanakuja, baraza kimya, hakuna ambacho kinasemwa. Guys, mimi siwezi kusubiri maandamano ya chama. That I declare today. Sitakaa nisubiri maandamano ya chama. Baraza la vijana, sisi kama sisi tutafanya ambacho tunahisi ni sahihi as long as hatuvunji katiba wala hatukiuki miongozo ya baraza letu. Kwa hiyo hatutasubiri chama kituambie tufanye nini, hilo moja. Lakini pia kumalizia, kunako elimu ya uzalendo. Ukisoma kwenye upande wa miongozo yetu hii, uzalendo upo kwenye kitengo cha maadili. Tutakaa tuelekezane kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tunashindwa kuwa na baraza ambalo kila mtu anashindwa kujua jukumu lake kwa sababu tu anahisi kupambania haki labda ni mpaka mwenzake awe amekamatwa au limkute jambo. Elimu ya uzalendo ni ile hali ya mtu kujua kwamba unapaswa kusimama wewe kutetea haki kwa maslahi ya taifa. Amini wote sisi ni viongozi. Kila siku.
Jina nitajibu maswali haraka haraka kuhusu kutokusema au kupigania mabadiliko ya katiba mwaka 2006.
Haraka haraka tafadhali.
Kwa nini unasema leo? Sio kosa kama niliona kitu au kama sikukifanya. By the way, mabadiliko ya katiba sio jambo la mtu mmoja, ni mtu kwenda kuuza maoni yako na chombo chenye mamlaka ya kubadili katiba kikiridhia, mnabadilisha. Kwa hakuna kosa lolote katika hilo. Kuhusu KT, kikao cha kamati tendaji ya BAVICHA Taifa, makatibu kutokuwa wajumbe, nimesema mimi kwenye sera zangu kwamba ni tatizo na tunapaswa kwenda kufanyia mabadiliko jambo hilo. Katibu anakuwaje sio mjumbe wa kikao cha kamati tendaji? Nafikiri sijui waliwaza nini waliotengeneza hivi. Ni lazima turudi tena kufanyia marekebisho. Diplomasia kwamba tutaifanyaje BAVICHA iwe kimataifa. Samahani. Nimeshasema kwenye kipeperushi changu kwamba miongoni mwa jambo tutakalolifanya ni kuwa na matawi ya BAVICHA nje ya nchi. Lakini jambo lingine, ili ukue eneo lolote, Wanachokitaka watu wao ni nini. Vijana mbalimbali wanaoishi nje ya nchi, miongoni mwa kitu wanakihitaji sana ni swala la uraia pacha. Sisi BAVICHA ni lazima tusimame kulipigania hivyo, tutakuwa watatuimba. Kazi za chama, wewe ni mahakamani tu, huku kwingine vipi? Bahati nzuri nilijua mambo kama haya yatajitokeza, ndio maana nimeandaa maono yangu na sera yangu. Vipaumbele vyangu viko 11, nimevinyumbua, viko humu. Kwa hiyo hilo la mahakamani ni moja, yako mengine 10 humu ambayo nitayafanya. Kwa sio kwamba tu nitaenda kuwa mwenyekiti wa BAVICHA wa mahakamani peke yake. Tamko lolote kuhusu wagombea tumeinguliwa, huwa sihitaji kusubiri tamko kwenye kudai haki. Mimi nimeenda jela mwaka 2020 kwa sababu nililinda kula zangu. Nilichukua hatua baada ya kujua hakuna kanuni ya kudili na mwizi. Uhitaji kusubiri polisi aje ili kumkamata mwizi. Na mwaka jana nimetia nia kugombea wenyekiti wa kijiji. Huo mchakato wa kunikata kuna noma niliileta. Ukifuatilia kidogo utajua nini kilitokea. Vijana waoga na elimu ya uzalendo. Mimi siamini kama uzalendo unafundishwa kama unavyoweza kumfundisha mtu mambo mengine. Uzalendo ni mtu, ukisoma kipeperushi nimesema ni lazima vijana wa Chadema tuwe na mafunzo ya kutambua mambo mbalimbali. Tukishafanya hivyo automatic uzalendo utakuwepo kama watu watakuwa wanayajua maisha yao na wanajijua haki zao. Jambo la mwisho limezungumzwa na ndugu yangu Ezekiel kuhusu ukisaidia chama kumobilize vijana. Mbinu gani tutazitumia? Mbinu ya kwanza, zungumza shida za vijana. Vijana hawana kazi, vijana hawana ajira, vijana wanatekwa. Vijana wakiona unaimba wimbo wao, watakusogelea, watashiriki na wewe, watasimama na wewe. Usipofanya hivyo, wataona unachowasaidia na huwezi kuwa sehemu yao.
Asante, asante sana, asante sana.
Asante.
Shija, nazo dakika 3 za kueleza sera zako. Karibu sana.
Wapiganaji, niko mbele yenu. Kwa majina naitwa Shija Samuel Shibesh. Kama ambavyo nimesema, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Misungwi 2020, lakini pia kwenye historia ya chama chetu nimekuwa mratibu wa CHASO mkoa, lakini pia nimeendelea kupambana na chama hiki kama jimbo operation commander katika karibia kanda 4. Nimekuja mbele yenu, ninaamini kwamba katika taifa letu panahitaji mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa ya kiutawala, mabadiliko makubwa ya kidemokrasia, ya kupigania haki na maendeleo ya kweli ya taifa letu. Sasa ili tuweze kufika katika hayo mabadiliko makubwa, wanahitajika vijana jasiri, vijana wanaofanya kazi si kwa kuzungumza, vijana ambao wako tayari kuhesabiwa kwa ajili ya taifa lao. Mimi niko tayari kwa ajili ya haya mapambano, na kama ikitokea kuna mpambanaji mwingine ambaye anadhani yuko tayari kwa ajili ya haya mapambano, basi na mimi niko tayari kuungana naye au kuungana na hao wapambanaji kuhakikisha kwamba tunaunganisha chain ili tukapambane. Wapiganaji, taifa letu linatutegemea sisi vijana. Hatutawaagiza wazee waende kwenye haya mapambano. Tunahitaji kuingia kwenye mapambano kwa maana ya kutengeneza utaratibu wa kufanya kazi. Twende field. Mimi niko tayari, ninaomba mniamini, mnipe fursa hii. Kama ambavyo nimefanya kazi ya mapambano kwa muda mrefu, niko tayari kuendelea kuongoza mapambano, na sitaongoza mapambano kwa sababu ninajua sana. Nitaongoza mapambano kwa sababu ninajua ninaongoza vijana wenye fikra, vijana ambao wana nguvu ya kufanya kazi. Nitahitaji maoni yenu. Sitapandisha mabega kwa sababu eti ni mwenyekiti wa baraza la vijana, au sitaruhusu kichwa changu kiwe kikubwa sana eti kwa sababu ni mwenyekiti wa baraza la vijana. Na badala yake nitamheshimu kila mpiganaji wa kweli anaotamani kuona uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya kweli katika chama chetu na katika taifa letu. Ninaomba mniamini tuyaongoze haya mapambano. Asanteni sana.
Asante, asante sana. Kwa hapo mnaweza mkampa makofi kama linahitajika. Asante sana, asante sana. Mambo, unazo dakika 3 kwa ajili ya kusema sera zako na kuomba kura.
Asante. Binafsi tumeshaongea katika maeneo mbalimbali, lakini kwanza kabisa tunakwenda kuanza na ajenda ya katiba mpya kama sehemu kuu ya baraza katika baraza letu la kimkakati. Lakini pia mbili ni habari ya succession plan ya baraza letu. Tusipoliangalia baraza kwa miaka kadhaa mbele, tutakuwa tunapiga back time bila mafanikio yoyote. Jambo la tatu, kuna habari ya fursa za ndani na nje ya chama.
Na hapa ndipo ambapo tutazungumza kuhusu habari ya Chaso, kwa sababu chama chetu kinapaswa kufanya elite formation and articulation. Ukiangalia chama kwa miaka ya nyuma kiliweza kuwachukua kina Mdee, kina nani wakaja kwenye chama kufanya kazi. Leo hii chama sisi tunafanya hizi jitihada ni kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe na mapenzi kwenye chama. Pengine kuna mtu hapa ambaye ni mbunge, amini ni kiongozi wa wilaya, hajawahi hata kupigiwa simu na baadhi ya viongozi wa juu kuweza kupewa hata moyo. Ni sisi tunapenda kufanya hizi harakati. Sasa tunahitaji vijana wengi kujiunga na sisi. Tutakuwa na program maalum kwa sababu ya vijana wa Chaso. Tuweze kuwapa moyo, tuwafanyie capacity building, waweze kuwa viongozi mara baada ya kutoka vyuo, kwa kuzingatia nini ambacho unahisi kwa uweledi wako na kwa maarifa yako anakwenda kufanya. Siwezi kujisifia, lakini ninyi mnanifahamu. Tumeishi, tunaongea, tunacheka. Masudi is always humble man, anaongea na kila mtu. Naombeni kipekee sana ndugu wajumbe, vijana na viongozi wenzangu, tuweze kwenda kufanya maamuzi sahihi tarehe 13 ya kuweza kunichagua kuwa mwenyekiti wa Baraza Adhimu la Vijana 2025 2029.
Asante. Asante sana, dakika zako zimeisha. Asante sana wakili, unazo dakika 3.
Asante sana, na kwa sababu chama chetu ni chama cha kidemokrasia, na kuomba sana ndugu yangu Odemba nitumie dakika 1.5, halafu dakika 1.5 nyingine nitakachokisema ndugu yangu Shija Shibeshi anijibu kwenye hizo dakika 1.5 ili tuwe tumetumia dakika 3. Jambo la kwanza, nimejitanabaisha kwamba ni kiongozi ambaye sifungamani na upande wote ili vijana wote wanielewe. Na mpaka sasa naamini vijana wa makundi yote wananielewa na wananiunga mkono kuliko wenzangu namna walivyojitanabaisha. Na nimemsikia Shija mara nyingi anasema simama uhesabiwe, na amesema kijana atakayejitanabaisha kwamba anaunga mkono anayoyaamini yuko tayari kumuunga mkono. Historia ya maisha yangu, maono yangu, sera zangu hazina utofauti, na hata ukilazimisha ziwe na utofauti hutaweza kuzitenganisha na anayoyaamini Mheshimiwa Tundu Lissu. Namuomba ndugu yangu Shija, kwa sababu mimi naweza nikawa ni mgombea ambaye nafanana sana kwa sifa, mitizamo na misimamo na Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafikiri alitumie jukwaa hili na mdahalo huu kuiambia nchi na kuambia vijana wa Chadema kwamba kwa vile Mahinyila amesema mitizamo yake na kwa sababu vijana wa Chadema wamesema wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, basi na yeye anamuunga mkono Tundu Lissu na mimi namuunga mkono Mahinyila ili nikawe mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa ambaye naungwa mkono na vijana wa makundi yote. Naomba dakika 1.5 iliyobaki umpe nafasi ndugu yangu Shija aseme lolote kuhusu hayo, kwa sababu naamini ni kwamba anayoyasema yeye hata mimi nayasema, na misimamo yake kuhusu kumuunga mkono Tundu Lissu pengine mimi nikawa naungana na Tundu Lissu zaidi hata ya kwake. Kwa naamini atumie platform hii sio kwa sababu ya kujikweza au kufanya jambo lolote, lakini kwa sababu tunapigania kitu kimoja, aniunge mkono kwa sababu natamani kuungwa mkono na kila mtu ndani ya baraza letu la vijana. Asante.
Asante sana Shija. Wakili, naomba umuunge mkono tafadhali, amekusihi sana. Tafadhali uiambie Bavicha wamchague.
Mheshimiwa Odemba, mimi nikiuangalia moyo wangu au nikiangalia ndani ya moyo wangu naona utayari wa kufanya kazi ya chama, naona utayari wa kuendeleza mapambano hata kama sio kiongozi. Mimi sio kiongozi, lakini niko tayari kupambana nikiwa ni kiongozi au sio kiongozi kwa mustakabali wa demokrasia nchi yetu. Kwa sababu katika wagombea Mahinyila amejitokeza kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu, na mimi ninaheshimu sana maoni ya wananchi, na ndiyo maana sikuona sababu ya tishio kusema namuunga mkono Mheshimiwa Lissu hata kama ni mgombea. Kwa hiyo naomba niungane na Watanzania wengine kumpongeza Mheshimiwa Mahinyila kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Lissu.
Asante, asante, asante sana. Tafadhali, asante.
Ninaomba wapiganaji wenzangu ambao mlikuwa mnaniunga mkono, kwa sababu mimi natamani kuona vijana hili.
Chukua mic.
Natamani kuona vijana wenye msimamo katika taifa hili. Taifa hili tutalipeleka kama tunavyotaka, kama tutakuwa na msimamo. Na msimamo wetu tutakaokuwa nao ni ule msimamo unaoheshimu maoni ya wananchi. Wananchi wanamhitaji Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Nikupongeze Mahinyila. Nikuombe, tuna vijana wenzetu ambao hatuko nao hapa.
Mimi leo soka ngekuwepo nisingegombea wenyekiti. Hii kofia Free Soccer na kuachia.
Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba unajiondoa kwenye kinyang'anyiro.
Ninatangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu ninaheshimu. Niwaombe wapiga kura wangu, muungeni mkono Mheshimiwa Mahinyila. Mimi niko tayari kuendelea na mapambano hata kama sio kiongozi.
Asante Mahinyila, njoo hapo tafadhali.
Asante sana.
Njoo tafadhali. Mahinyila njoo tafadhali, na wewe njoo. Njoo, njoo, njoo mbele, njoo tafadhali. Njoo mbele huku tafadhali. Njoo mbele tafadhali. Asanteni sana. Kwa hiyo basi nakushukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa muktadha huo basi nakuomba tafadhali urejee huku tafadhali. Basi wakati anakuja, makofi mengi sana kwake tafadhali. Asante. Asante sana. Tuketi tafadhali, tuketi. Sasa tubaki tafadhali ninyi. Asanteni sana. Asanteni sana watazamaji. Ndugu Shija ametangaza kujiondoa rasmi kwa kile alichosema kwamba anamuunga mkono wakili na amewaomba wapiga kura wake wamchague wakili. Asanteni sana. Sasa Mambo, umeona kilichotokea.
Yes. Yes.
Unajifunza nini katika hilo?
Kitu pekee ambacho naweza kusema ni kwamba this is democracy.
Yes.
Hii ndio maana halisi ya demokrasia. Na hili ni funzo ambalo kama Chadema tunalitoa kwa vyama vingine, kwa taasisi zingine, kwamba Chadema tunapozungumza kwamba ni chama cha demokrasia, basi tueleweke hivyo, na kila mtu anapaswa kuheshimu misingi na chaguo la mtu kidemokrasia. Nini ambacho nakwenda kuongea na vijana wenzangu wa Chadema ni kwamba out of everything, hata kama tungekuwa 10 tukabaki wawili, lakini demokrasia lazima ifuate mkondo wake.
Asante sana.
Mimi naitwa Masud Mambo, nimetia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Mtatupima kwa nafasi zetu, lakini kipekee zaidi niseme kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi ambayo hatuwezi kwenda kujutia kama chama, kama baraza na kama vijana.
Asante sana. Asante sana. Wakili, kitendo alichofanya Shija lina funzo gani kwako?
Kitendo alichokifanya Shija ni deni kwangu, kwa sababu anasema kuna mambo anayaamini na mimi niliamini hayo anayoyaamini, mimi pia nayaamini. Sasa ni jukumu langu kuchagua kusuka au kunyoa, kwamba uamuzi huu wa Shija uwe na maana gani kwenye historia ya maisha yangu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo naweza kulisema kwa vijana wa Chadema ni kwamba sitamani tukawa na uchaguzi ambao utatweza au utadhalilisha viongozi wetu. Hii ni demokrasia. Tukamchague mwenyekiti ambaye tumeamua tuongoze, na sauti ya vijana imesema Mheshimiwa Tundu Lissu ndo mwenyekiti ambaye wanamtaka. Natamani tukiwa kwenye mchakato huo tusidharau mchango, heshima na mapambano ambayo ameyafanya mwenyekiti Mbowe kwenye chama hiki, kwa sababu tutake tusitake, na hata kama hatumtaki au tuna nini, ni lazima tukubali kwamba historia ya chama hiki, tukija kuliondoa jina la Freeman Aikaeli Mbowe, tutapanda dhambi na laana ambayo Mungu hatatusamehe. Nawashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Mambo, iwapo Shija, iwapo wakili Deogratias atakaposhinda katika uchaguzi huu na kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa BAVICHA, je, utamheshimu na utakubali kufanya kazi naye kama kiongozi wako na utatii maagizo atakayokupa kama bosi wako kwa wakati huo?
Masud Mambo ni muumini wa demokrasia. Sikuchagua kujiunga Chadema kwa sababu tu Niliamini kwenye mimi, naamini kwenye maamuzi ya watu wengi. Sisi ni wagombea, tumesha nadi miongozo yetu, nini ambacho tunakiamini. Wenye maamuzi ni wapiga kura, wanajua Masoud Mambo anakwenda kufanya nini kwenye baraza. Hilo sina mashaka. Yaani katika vitu ambavyo sina mashaka navyo ni kwamba wapiga kura wa baraza la vijana wa Chadema ni watu smart ambao hawawezi kuyumbishwa kwa namna yoyote, hata kama zikitengenezwa drama za aina gani. Mpiga kura wa Chadema, kiongozi wa vijana wa majimbo yote, mtu ametoka Mbozi wapi aje mbadilishe hapa? No, wanajua wanakuja kufanya nini Dar es Salaam. They understand.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi nachokiamini ni kwamba watanipa kura, wananiamini na kile ambacho nimekinadi wanaamini kwenye mabadiliko baraza.
Asante sana. Asante sana. Wakili, iwapo Masoud Mambo akishinda katika uchaguzi huu na akawa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, je, utamheshimu, utamtii na utapokea maagizo yake kama kiongozi wako?
Itategemeana atashindaje. Chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Akishinda kidemokrasia, jambo ambalo imani yangu haioni kwamba ana uwezo wa kushinda kidemokrasia, kwa sababu vijana wanasema wale wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Sahani yenyewe inaonekana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, akishinda nje ya demokrasia atakosa uhalali kwangu na kwa vijana wa Chadema. Kwa hiyo hata nikilazimisha kumheshimu haitawezekana. Akishinda kidemokrasia na kura zikiamua, nitamheshimu kama kiongozi wangu na tutaendelea kukijenga chama hiki, kwa sababu kiukweli hatukupewa mialiko kujiunga Chadema. Tuliitaka Chadema wenyewe kwa sababu ni chama ambacho kilikuwa ni sauti ya Watanzania. Ndio maana tukawa wanachama wa Chadema, na hatupo Chadema kwa sababu ya Mheshimiwa Lissu au kwa sababu ya Mheshimiwa Mbowe. Hata hao wakigeuka kusimamia mambo ambayo tunadhani tunapaswa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuyasimamia, na wao pia tutawageuka. Asante.
Asante sana. Asante sana. Basi tupeane mikono ya heri tafadhali. Naomba tusalimiane na tupeane mikono ya heri. Asanteni sana. Mabibi na mabwana, kwanza awali ya yote naomba nami nijiunge na wengi kuwashukuru nyote, na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine basi haujapata nafasi ya kuuliza, haikuwa matamanio yetu. Siku nyingine tutakutana tena na utapata fursa hiyo. Tunaomba radhi katika hilo. Kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha uwepo wa matangazo haya, tunasema asante. Kwa niaba ya zaidi tunakushukuru wewe mtazamaji ambaye kimsingi umetufuatilia tangu tulipoanza takriban masaa 2, takriban yaelekea masaa 3. Tunakushukuru sana, tunasema asante kwa kuchagua mdahalo huu na kuwa pamoja nasi, nami nikiwa kama mwongozaji wa mdahalo.